Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Lukuvi nimshukuru sana kwa ufafanuzi mzuri ambao ameutoa. Yeye ni mbunge mzoefu na ni senior minister. Jambo hili la migogoro ya mipaka alilifanyia kazi vizuri sana. Yeye ndo aliongoza kamati ile ya mawaziri 8. Amefanya kazi nzuri iliyotukuka. Kilichobaki ni utekelezaji wake tu. Nisingependa kurudia aliyoyasema, lakini niongeze jambo moja. Katika zile hekta ambazo zimefutwa, kuna hekta mahususi 29,000 ni kwa ajili ya wafugaji. Tutakwenda kuzigawa hekta hizo ili wafugaji waweze kupunguza kadhia yao. Najua haitaondoa kabisa tatizo lao, lakini tutaweza kupunguza. Ili tatizo liondoke kabisa, tunapanga uelimishaji zaidi. Na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Ndaki, ameshaiomba Wizara ya Maliasili na Utalii tufanye mkutano wa kitaifa wa pamoja wa maliasili pamoja na mifugo. Mkutano huo unakuja kuanzia sasa mpaka Oktoba. Mheshimiwa Naibu Spika, tutakuwa tumeshafanya mkutano huo. Mheshimiwa Naibu Spika, imeongelewa hapa watu wameshinda kesi lakini mifugo yao haijulikani ilipo, hawajakabidhiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii inaongozwa na utawala wa sheria na sheria inatafsiriwa mahakamani. Mtu akienda mahakamani ameshinda kesi, lazima apate kila alichokishinda mahakamani. Mimi ni waahidi waheshimiwa wabunge, na niliahidi bunge lako tukufu, tutafuatilia kesi zote hizi ili haki za wale walioshinda kesi mahakamani zisipotee. Tumelichukua jambo hilo kwa umakini wa hali ya juu na niwaahidi tutakwenda kutekeleza. Kama ambavyo tumekuwa tukipokea maombi ya wabunge na kutekeleza kwa haraka, na ili tutatekeleza. Mheshimiwa Spika, hata kesho mimi nimealikwa kutembelea kwenye jimbo la wabunge wawili na ninakwenda baada ya bajeti. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba pamoja na kwamba wizara hii ni muhimu sana katika uchumi, lakini pia ina umuhimu katika mustakabali na maslahi ya wananchi wa kawaida. Mheshimiwa Spika, imeongelewa swala la WMAs. Na wewe Mheshimiwa Naibu Spika unalijua vizuri sana kwa sababu ulikuwa consultant wakati hili jambo linaanzishwa. Na kwenye hilo, kwa sababu ulikuwa ndio mwanzilishi wa hili, niombe waheshimiwa wabunge wakupigie makofi kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna WMAs 38 lakini ambazo zinafanya kazi ni 22 tu. Hizi 16 zimekufa. Labda niseme WMAs ni nini? WMA ni kifupi cha Wildlife Management Area, kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi iliona ni bora na ni vema kukabidhi madaraka ya kusimamia wanyamapori kwenye maeneo ya vijiji kwa wananchi kupitia serikali za vijiji. Vijiji kwa mkusanyiko kadhaa vinatengeneza kitu kinaitwa Authorized Association. Wakitimiza masharti yale wanapata usajili. Wakipata usajili wanafanya uhifadhi na uwekezaji. Zipo ambazo zinafanya vizuri sana kama ile ya Ikona imeweza kufikia mapato ya shilingi bilioni 2.6 kwa mwaka. Sasa angalia, hiyo ni WMAs moja inapata fedha hiyo, lakini wengine wameingia kwenye migogoro ya uongozi, wameshindwa kuhifadhi, na ukishindwa kuhifadhi wanyama wanatoweka, wawekezaji wanakimbia. Kwa hiyo hizi 18 ambazo wameshindwa kufanya majukumu yao, wanyama wametoweka na hali imekuwa ni ngumu, ndizo ambazo tumesema wizara tunaziangalia kwa jicho la kipekee. Lakini pia tumepanga kubuild capacity na kuendelea kuwa karibu na hizi WMAs kwenye utendaji, kuwashauri zaidi, kwa sababu kuna wengine wameingia kwenye mikataba ya kiunyonyaji ambayo haiwasaidii. Tunarudisha kwenye mfumo sasa, tuweke mikataba mizuri ili hizi zote 22 ziweze kufanya vizuri na hatimaye zile 16 tuzirudishe kwenye mstari stahiki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja mahususi pia zimetolewa na waheshimiwa wabunge. Moja, tumepokea maombi mengi sana ya kuhusu vibali vya kuvuna Kwa wananchi ambao walilima katika maeneo ya hifadhi kimakosa, walikuwa wamezuiwa. Kama nilivyosema, wakati wa kulima kunakuwa na makubaliano na wakati wa kuvuna wanataka kuwa na makubaliano mengine. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako litukufu, naomba wizara itoe maelekezo. Hayo makubaliano ya rushwa hatuyataki. Naagiza leo wananchi wote ambao walilima katika maeneo ya uhifadhi waruhusiwe kuvuna kwa kibali maalum. Na maelekezo haya ni kwa nchi nzima, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hamna haja ya kuja kuomba tena jambo hili. Tumelitolea maelekezo mahususi kwa nchi nzima, kibali mahususi kwa mamlaka ile husika, kwa sababu unapoingia kwenda kuvuna unaingia eneo la hifadhi, kwa hiyo unapewa kibali. Lakini baada ya kibali hicho, tunawaomba na waheshimiwa wabunge mtusaidie, wasirudi tena kulima kwenye maeneo hayo, ili mwakani tusilijadili hili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Asenga aliongelea kwamba pale Mang'ula kuna kona moja kali sana ambayo inasababisha ajali, Watanzania wanafariki, na ikinyoshwa ile kona inakula eneo la mita 50 la hifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, kubadilisha mpaka wa hifadhi ni mamlaka ya Mheshimiwa Rais. Lakini mimi naomba nijiveshe kilemba cha ukoka, Mheshimiwa Spika, niagize pale mkandarasi anyoshe zile mita 50. Mimi nitaenda kumwomba msamaha Mheshimiwa Rais kwamba nimeingilia mamlaka yake na abariki maamuzi hayo. Kwa hiyo mkandarasi yule anyoshe pale ili tupunguze ajali kwa Watanzania ambao wanafariki. Bahati nzuri kona ile mimi naifahamu. Mimi nimesoma Ifakara, lakini nimeoa kule, naenda kusalimia wakwe kila siku na naona madhara ya kona ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hili nalo naomba watendaji wa wizara wamenisikia, utekelezaji wake huo uanze leo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imegawa namba 14 hotlines kwa ajili ya kupokea malalamiko ya wananchi kutokana na wanyama wakali. Hiyo yote ni kusaidia kupunguza kero hii. Namba hizo ni za bure, ukipiga wala uchajiwi. Tunaomba kupitia bunge lako tukufu tuwaambie Watanzania wote ambao wana matatizo ya kukabiliana na wanyama wakali watumie namba hizo kutoa taarifa, ili askari wetu nao waweze kufika kwenye eneo husika kwa haraka kabisa. Tutaendelea kuzisema namba hizo kwa wananchi mbalimbali.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.